Hello, karibu endelee kujifunza na tunaendelea na somo la nne, lesson 4. Na hili ni mwendelezo wa masomo ambayo yamepita, na katika kipengele hiki tutaona namna ya kukanusha sentensi, kwa sababu katika vipengele vitatu au masomo matatu yaliyopita tulikuwa tunaona sentensi ambazo ziko katika hali ya kawaida, lakini hapa tutafanya kukanusha sentensi. Baadhi ya sentensi zinatokana na masomo yaliyotangulia, lakini baadhi zitakuwa kwa sehemu fulani ni ngeni. Lakini kama umefuatilia kwa umakini kuanzia somo la kwanza, la pili na la tatu, hili somo la nne halitakupa changamoto yoyote katika kulielewa. Tuanze na sentensi ya kwanza kabisa ambayo ni hii hapa. Sentensi ya kwanza au sentence number 1 inasema I don't want food. Utakumbuka kwamba sentensi ya kwanza ilikuwa inasema I want food katika somo la kwanza. I want food inayomaanisha ninataka chakula. Lakini hii sentensi ambayo inasema I don't want food inamaanisha sitaki chakula. I don't want peke yake inamaanisha sitaki. Food, chakula. I don't want food, sitaki chakula. I want food, ninataka chakula. I don't want food, sitaki chakula. Sentensi ya pili au sentence number 2 inasema I don't want money. I don't want money. I want money, ninataka pesa. I don't want money, sitaki pesa. Kwa hiyo kitu cha kushika cha kuzingatia ni kwamba I don't want inamaanisha sitaki, lakini I want inamaanisha ninataka. Twende katika sentence ya tatu au sentence number 3, mfano wa tatu. I don't want anything from you. I don't want, sitaki, anything, kitu chochote, from, kutoka, you, wewe. Kwa hiyo from you inamaanisha kutoka kwako. I don't want anything from you, sitaki kitu chochote kutoka kwako. Ambapo kama utakumbuka maneno kama today, tomorrow, now unaweza ukaongeza. Kwa mfano, sitaki kitu chochote kutoka kwako leo, utasema I don't want anything from you today. Sitaki kitu chochote kutoka kwako sasa hivi. I don't want anything from you now. Sitaki kitu chochote kutoka kwako kesho. I don't want anything from you tomorrow. Twende katika mfano wa nne au example number 4 inayosema I don't want to sleep here. I don't want to sleep in this house. I want to go home because I miss my family so much. Sentensi za kwanza tatu tulizoziona zilikuwa angalau ni fupi kwa kiasi fulani, lakini kuanzia namba 4 mpaka mfano wa mwisho wa 9 sentensi hizi zitakuwa ndefu. Kwa hiyo zitahitaji umakini ili uweze kuelewa kila kipande na kila neno lililotumika kwa usahihi. Kwa hiyo mfano wa 4, I don't want, sitaki, to sleep, kulala, in this house inamaanisha kwenye nyumba hii au ndani ya nyumba hii. I want to go, ninataka kwenda, home, nyumbani, because, kwa sababu, I miss my family inamaanisha ninaimiss familia yangu, japo miss inamaanisha kukosa. Kwa hiyo kuna mwingine kwa Kiswahili anasema ninaikosa familia yangu, ambayo sasa wengine watumiaji wa Kiswahili miss hawaitafsiri kwa Kiswahili, bali wanasema miss hivyo hivyo. Kwa hiyo atasema ninaimisi familia yangu, so much, sana. Kwa hiyo I miss my family so much, ninaimisi familia yangu sana, au ninaikosa familia yangu sana. Kwa hiyo mfano mzima unakuwa I don't want to sleep in this house. I want to go home because I miss my family so much. Sitaki kulala ndani ya nyumba hii, ninataka kwenda nyumbani kwa sababu ninaimisi familia yangu sana. Mfano wa tano au example 5 inasema I want food but I don't want to eat now. I want to eat after work. I want food, ninataka chakula, but, lakini, I don't want, sitaki, to eat, kula, Now, sasa au sasa hivi. I want to eat, ninataka kula. After, baada ya, work, kazi. I want food but I don't want to eat now. Ninataka chakula lakini sitaki kula sasa hivi. I want to eat after work. Ninataka kula baada ya kazi. I want food but I don't want to eat now. I want to eat after work. Nataka chakula lakini sitaki kula sasa hivi. Ninataka kula baada ya kazi. Lakini pia kitu cha kuzingatia ni kwa mfano hapa after work, after work ambapo inamaanisha baada ya kazi, unaweza ukabadili na kuweka maneno mengine. Kwa mfano baada ya kusema baada ya kazi, labda ukasema after class, baada ya darasa, after class. Kwa hiyo I don't want to eat now, I want to eat after class, baada ya darasa, au I want to eat after breakfast, nataka kula baada ya kifungua kinywa na kadhalika. Kwa hiyo itategemea unataka kula baada ya nini. Na tuna mfano wa sita, example 6, ambayo inasema hivi: I don't want to hear anything about you because I don't trust you at all. I don't want, sitaki, to hear, kusikia, anything, kitu chochote, about you, kuhusu wewe, because, kwa sababu, I don't trust, siamini, I don't trust you, sikuamini, at all, inayomaanisha kabisa au hata kidogo. Kwa hiyo I don't trust you, sikuamini, I don't trust you at all, sikuamini hata kidogo au sikuamini kabisa. Mfano wa sita kwa ujumla unakuwa I don't want to hear anything about you because I don't trust you at all. Sitaki kusikia kitu chochote kuhusu wewe kwa sababu sikuamini hata kidogo. Kwa hiyo haya maneno at na all kwa pamoja yatasomwa at all. Kwa hiyo ukisikia tu at all utajua ni at all. Mfano wa saba au example 7. Example 7 nasema I don't want to force you to love me and I don't want to force myself to love you. I hope that you understand me. I don't want to force you inamaanisha sitaki kukulazimisha au sitaki kukulazimisha wewe. To love me inamaanisha kunipenda au kunipenda mimi. To love me. And na I don't want to force myself. I don't want to force myself inamaanisha sitaki kujilazimisha au sitaki kujilazimisha mimi mwenyewe. To love you inamaanisha kukupenda wewe. I hope that you understand me. I hope that you understand me inayomaanisha ninatumaini kwamba unanielewa. Ninatumaini kwamba unanielewa. I hope that you understand me. Lakini wakati mwingine hili neno that unaweza ukalitoa ikabaki I hope, inamaanisha ninatumaini. I hope that, ninatumaini kwamba. Kwa hiyo I hope you understand me inamaanisha ninatumaini unanielewa au ninatumaini unanielewa mimi. Kwa hiyo mfano mzima unakuwa huu, mfano wa saba. Mfano mzima utakuwa I don't want to force you to love me and I don't want to force myself to love you. I hope that you understand me. Sitaki kukulazimisha wewe unipende mimi na sitaki kujilazimisha mimi kukupenda wewe. Ninatumaini kwamba unanielewa. Twende mfano wa 8, example 8, inayosema hivi: I am not so tired, that's why I don't want to sleep at this time. I want to sleep at 11. Hii namba 11 ndio 11. I am not so tired inamaanisha sijachoka sana. Ila ukisema tu I am not tired peke yake, ukitoa neno so inamaanisha sijachoka. Lakini pia na neno not ukilitoa ukabaki na I am tired inamaanisha nimechoka. I am tired, nimechoka. I am not tired, sijachoka. I am not so tired, sijachoka sana.
That's why, ndiyo maana au ndiyo sababu. Na pia hapa kwenye channel kuna somo la that's why. Kwa hiyo kama hauielewi vizuri, tafuta hili somo la that's why uweze kujifunza. Utaona mifano tofauti tofauti ambayo imetumia that's why. I don't want, sitaki, to sleep, kulala, at this time inamaanisha muda huu. At this time. I want, ninataka, to sleep, kulala, at 11 ambayo inamaanisha saa 5. At 11. I want to sleep at 11, ninataka kulala saa 5. Lakini pia ikiwa haujui namna ya kusema muda kwa Kiingereza, kuna somo pia hapa, litafute somo la kusoma saa au kusema muda, litakusaidia kujifunza kila kitu kuhusiana na kusema muda, iwe ni muda wa asubuhi, mchana, usiku, namna ya kusema dakika zake na kadhalika. Kwa hiyo sentensi yetu nzima ya 8 inakuwa I am not so tired, that's why I don't want to sleep at this time. I want to sleep at 11. Sijachoka sana, ndiyo maana sitaki kulala muda huu. Ninataka kulala saa 5. Kwa hiyo saa 5 itategemea kama mtu unaongea naye asubuhi atajua ni saa 5 hiyo ya asubuhi au ni saa 5 ya usiku, itategemea. Lakini pia ukitaka kusema saa 5 asubuhi utasema I don't want to sleep, I want to sleep at 11 a.m. Hiyo ni saa 5 ya asubuhi. I want to sleep at 11 a.m. Nataka kulala saa 5 asubuhi. Ila kama unataka kulala saa 5 usiku utasema I want to sleep at 11 p.m. I want to sleep at 11 p.m. Au pia unaweza usitumie AM wala PM ukasema nataka kulala saa 5 asubuhi kwa kulisema neno asubuhi lenyewe ukasema hivi I want to sleep at 11 in the morning. I want to sleep at 11 in the morning. Au nataka kulala saa 5 asubuhi hii, I want to sleep at 11 this morning. Kama ni usiku utasema I want to sleep at 11 in the evening. I want to sleep at 11 in the evening. Au I want to sleep at 11 tonight. Nataka kulala saa 5 usiku huu. Twende katika mfano wetu wa mwisho ambao ni example 9. Example 9 inasema hivi: I am not sick at all. That's why I don't want to go to the hospital, but I am so hungry and I think that's why I don't feel well. I am not sick, siumwi, at all, kabisa au hata kidogo. That's why, ndiyo maana, I don't want, sitaki, to go, kwenda, to the hospital, hospitali au hospitalini, but, lakini, I am so hungry, nina njaa sana, and, na, I think, ninadhani au ninafikiri, au wengine wanasema ninafikiria, I think. That's why, ndiyo maana, I don't feel well, ni sana kusema sijihisi vizuri au sijihisi vema, lakini kwa kawaida kwa Kiswahili tunasema sijisikii vizuri. Kwa I don't feel well, sijisikii vizuri. I am not sick at all, that's why I don't want to go to the hospital, but I am so hungry and I think that's why I don't feel well. Inamaanisha siumwi hata kidogo, ndiyo maana sitaki kwenda hospitalini, lakini nina njaa sana na ninadhani ndiyo maana sijisikii vizuri. Na pia hapa kwenye hiki kipengele cha I am so hungry, ungetoa ile neno so, hii sentence ingebaki I am hungry, inamaanisha nina njaa, I am hungry. Lakini pia ukiweka kwenye so, ukitoa so ukaweka not, itakuwa I am not hungry, inayomaanisha sina njaa. Kwa hiyo ukitaka kusema nina njaa utasema I am hungry, sina njaa I am not hungry, nina njaa sana utasema I am so hungry au I am very hungry. Kitu kingine pia cha kuzingatia ni hapa kwenye I hope, I hope ninatumaini, I hope that ninatumaini kwamba. Na jambo la msingi, hizi sentensi unapoziona hivi Unatakiwa uangalie vipande ambavyo unaweza kuwa unaunganisha unganisha katika sentensi tofauti, either kwa kuviongeza au kwa kuvitoa, ili upate sentensi ambayo inaendana na mahitaji yako. Na yumkini kama kuna kitu ungetamani kukiongeza haukijui, unaweza ukatumia fursa hiyo kumuuliza mtu kile ambacho ungetamani kukiongeza kwenye hiyo sentensi, ili kusaidia kutumia sentensi kutengeneza sentensi ambazo wewe binafsi unahitaji, kwa sababu hizi ni za mifano tu, lakini yumkini haziendani na mahitaji yako ya kuzungumza, lakini zinakutengenezea kupata, zinakusaidia kupata muundo wa kutengeneza sentensi zako binafsi za kutumia katika mazingira yako ya kila siku ambayo yanahitaji matumizi ya sentensi za Kiingereza zinazoendana na hizi. Nitarudia sentensi zote hizi kuanzia ya kwanza mpaka ya mwisho kwa kuzisoma kwa Kiingereza tu ili ikusaidie kuona kama utaweza kuzikumbuka vizuri, na pia kama utakumbuka matamshi ya maneno, na pia kama utakumbuka maana ya kila sentence kwa ujumla wake na neno moja moja katika sentence husika. Sentence number 1. I don't want food. Number 2. I don't want money. Number 3. I don't want anything from you. Number 4. I don't want to sleep in this house. I want to go home because I miss my family so much. Number 5. I want food, but I don't want to eat now. I want to eat after work. Number 6. I don't want to hear anything about you because I don't trust you at all. Number 7. I don't want to force you to love me, and I don't want to force myself to love you. I hope that you understand me. Number 8. I am not so tired, that's why I don't want to sleep at this time. I want to sleep at 11. Number 9. I am not sick at all, that's why I don't want to go to the hospital. But I am so hungry and I think that's why I don't feel well.